Tuelekee katika kaunti ya Mandera ambapo serikali ya kaunti hiyo imezindua awamu ya tatu ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kaunti hiyo imerekodi viwango vya chini vya watu wanaojitokeza kupata chanjo kutokana na hali ya kiangazi. Wafugaji wa kuhamahama wamehama makwao kutafuta maji na malisho. Kaunti ya Mandera sasa inatoa chanjo kamili ama imetoa chanjo kamili kwa asilimia 7.5 ya idadi ya watu katika kaunti hiyo.
Kaunti ya Mandera ni miongoni mwa kaunti ambazo zimenakili idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19 tangu shughuli hiyo ilipoanzishwa, huku asilimia 7.5 pekee ya watu wakijitokeza kupata chanjo hiyo. Kaunti hiyo imeratibishwa kuwa ya 45 kulingana na idadi ya watu waliopata chanjo hiyo miongoni mwa kaunti 47, huku watu 25,588 pekee wakipata chanjo hiyo vikamilifu dhidi ya watu 341,857 waliolengwa. Ni kutokana na sababu hii ndiposa kaunti hiyo imeanzisha awamu ya tatu ya utoaji chanjo ya COVID-19. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti hiyo Mohamud Adan, idadi ndogo ya watu wanajitokeza kupata chanjo hiyo imehusishwa na mtazamo mbaya kuhusu chanjo ya COVID-19 pamoja na hali ya kiangazi ambayo imewasababisha wafugaji kuhama makwao kutafuta maji na malisho ya mifugo.
But in our situation in Mandera County, we also have attendant issues like drought, which is now affecting the pastoral communities, and people have migrated out of the county to go and look for pastures. And so they are struggling with livestock. The other reason is the general illiteracy level of the population and the vastness of the county.
Mohamud akisisitiza haja ya wakazi wa kaunti hiyo kupata chanjo hiyo kujikinga dhidi ya ugonjwa huo, hususan wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu ambapo hukumbwa na shughuli nyingi.
There is expected mass movement of people from one place to another, and particularly from urban to rural areas, for people to come and vote, do campaigns and vote. This increases the risk of transmission of COVID-19, particularly to unvaccinated populations of our county.
Kwa hivyo sisi tumekubaliana katika kaunti kwamba hakuna mwananchi ambaye atakuwa tu anasurura na kutengamana na sisi bila kupata chanjo. So it is a must, ukitaka service ya serikali kwamba lazima ukuwe umechanjwa. Kwa sababu kwa nini tukukubalia wewe ukuje kukaa na sisi, kushirikiana na sisi, na wewe hujajikinga?
Kaunti zilizoko kaskazini ya Kenya bado zimesalia nyuma kwa masuala ya chanjo dhidi ya COVID-19, huku kaunti ya Wajir ikivuta mkia kwa asilimia 6.9 ya idadi ya watu waliopata chanjo kamili. Kaunti ya Marsabit imetoa chanjo kwa asilimia 8.3 ya idadi ya watu, huku kaunti ya Garissa ikitoa chanjo kamili kwa asilimia 9.3 ya idadi ya watu. Wakati huo huo, wakazi wa Chesikaki katika eneo la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya COVID-19.